Yes, big story right now ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz rasmi ni kama wameungana kwa mara nyingine tena. Hii ni bana baada ya muda mchache ambapo Zuhura aliweza kuthibitisha kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story na kusema kuwa kila ambacho kinaendelea yeye na Diamond, that's enough, kwa maana inatosha, acha kila mtu ale hamsini zake so far. By the way, maneno yalikuwa ni mengi huku wengi wao wakisema kuwa ana mimba, wengi wakisema kweli waachane kwa sababu Diamond ni cheater man na vitu vingine vingi so far. Sasa vitu ambavyo vimeibuka na kuonesha hisia ni namna ambavyo siku ya jana baby shower ambayo wengi wao walifanya kwa happiness kubwa, na tumeona mastaa mbalimbali ambao walirejea na ilikuwa ni party fulani hivi ya kinyamwezi sana, na tumeona mastaa wengi wakimpongeza huku wengi wao wakitoa zawadi, na kikubwa ambacho kimevutia ni Diamond ambavyo Simba aliweza kumtunza zaidi ya shilingi milioni 78 za Kitanzania. Just imagine, na kusema kuwa hiyo time alikuwa hajajiandaa by the way. Sasa hivi ni vitu ambavyo tumeviona mara kadhaa kwa mastaa mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, time ambayo wanakuwa na jambo lao so far. Yes, mpaka sasa tumeona Diamond maneno ya hekima na heshima ambayo ameweza kuyazungumza juu ya Baby Zuchu. Yes, na kusema kuwa ni namna ambavyo umeona ambavyo ana appreciate kile ambacho anakifanya na kusema kuwa ataendelea kuwa mwanamke wake mzuri, huku akisema kuwa yale maneno ambayo yanazungumzwa watu watagombana, siku zote ugomvi upo kwenye mahusiano, ndoa na vitu vingine, lakini end of the day watarudiana wao wenyewe. So rasmi inathibitishwa kuwa ugomvi wao umefikia ukingoni sasa hivi, kinacho focus ni kulea mtoto, au sio bwana? Ni rasmi siku ya jana ilithibitisha kwamba mtoto wa Zuchu ni wa kike. Just imagine, wengi wao walikuwa wamezusha, tumemuona Mwijaku akisema kuwa ni wa kiume, lakini vile vile fans wakisema kuwa ni mtoto wa kiume. So siku ya jana rasmi ilithibitishwa kuwa Zuchu anatarajia kupata mtoto wa kike. Yes, big time, big.